Wewe wacha bwana. Kwanza ni swala la changudoa. Wakati nikiwa mkuu wa mkoa walijitokeza wakina dada kaa mitaani uchi, na wako wanaume wenzangu waliokuwa wanawafuata. Kwa hiyo mimi niliandaa operation changudoa kwamba lazima waondoke. Mitihani niliyoipata wa kwanza wakati huo Mama Sofia Simba ndiye alikuwa mwenyekiti wa UWT. Alinifuata akaniambia, tunakupongeza kwa kuanza kupambana na changudoa, madada ambao wanakaa barabarani, lakini tunakuomba vile vile upambane na wanaume wenzako, maana wale wakina mama wanakaa barabarani kwa sababu kuna wateja. Kwa sababu kama unawataka wakina mama wabadili tabia na wanaume wenzako nao wabadili tabia, wasiende. Nikamwambia hewala. Nikaanza na kazi ya kuambia wanaume wenzangu kwamba jamani, mimi napambana na changudoa, lakini ninyi ndio wateja. Hili jambo baya. Lakini kubwa zaidi ambalo nilipata ni kwamba siku moja niliamua mimi mwenyewe, maana Wasambaa wanasema kama unafuga mbwa na yule mbwa habweki, bweka mwenyewe. Polisi ndio niliokuwa nawaambia wanisaidie kwenye hii kazi, na wenyewe baadhi wakawa ni miongoni wanaowachukua machangudoa. Kwa hiyo nikaamua ngoja nibweke mwenyewe, nikaingia barabarani na msaidizi wangu anaitwa Kawichi. Siku hiyo tumemkimbiza kijana mmoja ambaye amechukua changudoa. Amefika mbele, amesimamisha gari, akaniambia, Mzee Makamba unatufuata fuata. Sasa mimi namshusha huyu msichana, ingia wewe. Hiyo kazi ambayo nilikwenda kuifanya ukaifanye wewe. Nikamwambia alhamdulillah, nisamehe mwanangu, endelea. Lakini polisi wakaandika namba ya lile gari. Siku ya pili nilimuita ofisi ya mkuu, gari ilikamatwa akaletwa. Nikamwambia mmekuita, ile kazi ambayo unataka ukaifanye usiku, sasa niko tayari. Akasema mzee nisamehe. Mzee nisamehe. Mpaka leo sitaji jina lake, ni mtu mzima, ni rafiki yangu. Lakini lingine tuliwakamata wakina dada 50 tukawapeleka pale polisi. Nikaenda mimi kuongea nao kuwaelimisha. Mmoja akainua mkono akasema, mzee tusamehe. Na mama tumempigia simu mama Januari kumwambia mumeo anatusakama kwa sababu na yeye ni mteja anachukua changudoa. Mama Januari mwanamke mvumilivu sana, akaona kabisa kwamba ninabandikizwa. Mimi mkuu wa mkoa nikajiingiza tena kwenye biashara ya changudoa? Hapana. Lakini niliwahi kuitwa mteja, siwezi kukusahau hilo.